Na leo tumekutana na makundi hapa tofauti tofauti ambayo baada ya muda mfupi tutakuomba utuapishe. Mheshimiwa Hakimu, walioko mbele yako tuna wasimamizi wasaidizi kutoka kwenye kata zetu 16, lakini pia tuna wasimamizi wasaidizi kutoka kwenye jumla ya vijiji 46 na tuna timu ya watu 10 kutoka halmashauri ya wilaya kwa mchanganuo ufuatao. Tuna msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mimi ninayeongea, naitwa Chiriku Hamis Chilumba kutoka halmashauri ya wilaya, na tuna jumla ya waratibu watano. Kwa hiyo Mheshimiwa Hakimu, jumla yetu tuko 10 ambao tutaungana na wale 46 kutoka kwenye ngazi ya vijiji pamoja na 16 kutoka kwenye ngazi ya kata, na tutakuomba utuapishe dakika chache zijazo. Uchaguzi wetu unahusisha uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, lakini pia uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia tuna uchaguzi wa wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi mchanganyiko, na tutakuwa na uchaguzi wa wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi la wanawake ambalo lenyewe linakuwa na jumla ya watu nane kwa tarehe ya uchaguzi itakapofika.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Eva Baltazari Mushi, ni hakimu mkazi mwandamizi. Nipo hapa kwa ajili ya zoezi la kuwaapisheni, lakini kabla sijaendelea, ningependa kujua kama kuna mtu hajawahi kushiriki kabisa zoezi la kuapa. Kama hujaapa, nyosha mkono juu ili niweze nikakusaidia. Basi kwa kuwa wote tulishawahi kuapa, ina maana wote tunafahamu taratibu za kiapo na madhara ya kula kiapo, sawa? Baada ya kula kiapo, ukienda kinyume na kiapo chako utashtakiwa kijinai, lakini pia unaweza ukashtakiwa kwa uhujumu uchumi na kwa sheria na kanuni za kiutumishi. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe kujaza fomu ambazo mmeshapatiwa. Tukianza na kiapo A, pale palipoandikwa mimi, utaandika majina yako matatu kama ambavyo wanatambulika kiutumishi. Kama ni Mkristo utakata neno natamka, kama ni Muislamu utakata neno naapa hapo mbele ya jina lako. Baada ya kuandika jina lako, kuna neno naapa au natamka. Kama we ni Mkristo utakata neno natamka, kama ni Muislamu utakata neno naapa. Katika halmashauri yao utaandika halmashauri unaotoka. Kiapo, tamko hilo limetolewa hapa. Baada ya hapo utaandika tarehe, mwezi na mwaka, muandike tarehe ya leo.